Adela, ukipata mgonjwa ukaishi vizuri na wale wauguzi pale, watakwambia baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vingine huvidhanii kama huwa vinaendelea, na ukiishi nao vizuri zaidi watakwambia muda gani wa kuwa macho na mgonjwa ambaye amelazwa, ambaye labda hajitambui.
Wahudumu hospitali. Vinatisha, vinatokea.
Na kutolea mfano tu kwamba muda huu hakuna kulala na mgonjwa naye anaamshwa. Kwa nini? Unafahamu wenyewe. Zipo baadhi ya hospitali wanaingia watu ambao si wahusika nyakati za usiku.
Wahusika. Kufanya nini?
Mimi na wewe hatujui kwa ruksa ya nani.
Na nani anawaruhusu? Kuna utaratibu wa kuingia?
Sasa si ndio hapo chain hiyo, usikii watu wanaokamatwa. Ukitaka kuona haya mambo yanavyoenda, ili tukio, mama mzazi hakuingizwa wodini, alilazwa kwenye korido.
Yes.
Watoto hawakupelekwa wodini, walipelekwa kwenye chumba cha wauguzi. Kwa nini? Kuna namna, kuna mambo mengi huwa yanaendelea. Mimi nitoa mfano hapa siku moja, kuna hizi timu zetu hizi za mpira tunazozipenda sana hizi, wakitaka kufanya mambo yao huwa wanahusishaga na mochwari. Nilisema hapa siku moja, na mochwari zina husika.
Husika.
Zipo baadhi ya mochwari wanaruhusu mwili utoke uende kwa mtaalamu, mtaalamu akafanye jambo na mwili, watu washinde game, alafu mwili unarudishwa usiku kwa usiku, mambo yameisha, timu yetu imeshinda.
Kwa nini sasa wasitoe? Ina maana sasa hakuna usimamizi,
Sio, hakuna usimamizi, ni ushirikiano, ni njama.
hakuna ufuatiliaji.
Kwa kifupi tuseme hivyo, ni njama.
Wewe ambaye uko pale, kwa nini usitoe taarifa ukiona hivi vitu vinafanyika?
Unatoaje taarifa huko sehemu ya hiyo timu wewe kunufaika na hilo jambo?
Kwani Seki hamna kamera maeneo kama haya?
Ehe, hilo sasa ndo tuhoji mambo kama hayo. Kunahitajika sehemu nyeti kama hospitali kuwepo na kamera, na pia baadhi ya wahudumu ambao sio waaminifu.
Tunashindwa kuweka kamera sehemu maalum kama hizo. Yes.
Ndio wakati huu sasa wa watu kukazania vile vitu vinaitwa weledi kwenye taaluma. Sasa mara kwa mara hao watu
Hivi
wakumbushwe kwamba jamani, mnapaswa, misingi ya kazi ni 1, 2, 3, 4, 5. Ni hii.
Ila na sisi kuna haja ya kuamka serikali kuangalia sehemu nyeti kama hizi ziwekwe kamera. Kama mtu tu unaamua kuweka nyumbani kwako kamera kwa ajili ya usalama, kwa nini sehemu kama hizi zisiwekwe kamera Seki? Kamera ni shilingi ngapi?
Ni gharama. Ukisema kwa moja ni bei rahisi, ni kweli, lakini kwa mahospitali yote ni gharama.
Yes, tunaangalia zile sehemu muhimu, nisimaanishi yeko kila mahali.
Yes, sehemu muhimu inawekwa.
Tuangalie zile sehemu muhimu kama hizi mochwari, wodini. Unaangalia vitu ambavyo vinaendelea kule. Ndio haya makelele ya kila siku ya kufanyaje sasa mgonjwa aache kulala, aanze kuamka kumvizia mtu anaingia wodini saa 8 usiku.
Ndio. Na binadamu tuamke, tuache masuala ya elimu. No Adela, ndo elimu sasa inakuja hapo Adela. Hii mambo ya ushirikina haya yanatupeleka wapi?
Sasa mama wa mtoto
Ni nani leo ana magari, ana utajiri hii huo au shuki kwa sababu ya ushirikina? Hakuna.
kwanza, hao wenyewe wanaofanya ushirikina wenyewe ni maskini.
Ni nani amesoma darasani kwa ushirikina?
Na ungekuwa unasaidia hao wenyewe wanaokufanyia huo ushirikina wangekuwa ndo wanaongoza sasa kwa utajiri.
Wale wataalamu nataka hela ndogo, tuna mbuzi na kuku.
Mwenyewe hata hela ya kula leo hana.
Kumbe kuku yule anakula, anatumia tu vitu vidogo, makucha, manyoya, kuku mwenyewe anamtafuna.
Mwenyewe alikuwa ana hamu ya kuku. Alikuwa na hamu ya kuku anasingizia wadau kumbe. No.
Na wewe unadanganyika, unapeleka kuku. Elimu, Adela.
Elimu bado ni changamoto.
Kuna baadhi ya watu mpaka leo wanaamini na wanayatafuta maji yaliyooshewa mwili wa mtoto.
Wapeleke wapi?
Ndio hapo sasa wanafanyia nini cha maana? Hakuna.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.